Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. أيها الأحبة، آيات nilizozisoma katika ayat ambazo inakitisha tauhidi yetu, inakitisha at-tauhid ar-rububiyya ndani ya moyo ya Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anamletea huyu mwanadamu dhaif mfano ambao iko mbele yake, mfano ambao kwa kutumia akili mwanadamu anaweza kuelewa ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza kuelewa masala ya riziki yenye kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaeleza stages Allah subhanahu wa ta'ala, namna chakula imeweza kutoka kwenye ardhi. Tulileta mvua, tukapasua ardhi, tukajalia sababu ya nafaka kupatikana, ikaweza kutoka chakula. Haya yote anayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema mata'an lakum wa lian'amikum, ni kwa ajili ya manufaa kwenu nyinyi na wanyama wenu. Anatuthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hiki chakula ambayo imeenea kwa namna zote ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuletea, ndiye aliyejalia sababu zote hizi ya sisi kupata mifano yote unaweza kupiga ewe mwanadamu ya riziki, yote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zingatia haya maneno. Manilladhi ambata az-zar', ni nani ambaye aliye pasua na kuleta mbegu na kuleta chakula kutoka kwenye ardhi? Manilladhi anzala al-ma, ni nani ambaye ameweza kuteremsha maji kutoka mbinguni ya mvua na maji kutoka ardhini? Man fajjara al-budhura fi batini al-ardh, ni nani aliyefanya mbegu zikaweza kuchipuka na kutoka ardhini? Innahu Allah, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lal muzari', siye mkulima, la wala tajir, na wala si mfanya biashara aliyejalia ama aliyeleta riziki zote na vyakula vyote tunavyovishuhudia. Wala suq, na wala si soko. Innahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ametuletea arzaq zote ambazo tunazishuhudia. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba. Kataja mifano ya vyakula vingi Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya mata'an lakum wa lian'amikum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mata'an lakum, hivi vyakula iwe ni manufaa kwenu nyinyi wanadamu na hata wanyama. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anataja wanyama wanafaidika na inatoka riziki yao kutoka kwa hivi vyakula ambavyo ametaja kwenye hii aya. Ni nani anayeruzuku hawa wanyama? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Man yarzuqu albahaim allati la tatakallam, ni nani anayeruzuku hawa wanyama ambao hawazungumzi?
Man? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anaruzuku wanyama ambao hawana akili, hawazungumzi, ayatruku al-insanu alladhi yad'uhu wa ya'budu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii aya anataja ni manufaa hivi vyakula kwa wanadamu na wanyama, wanyama ambao hii ndio hali yao, anawaruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza kukuacha ewe mwanadamu ambaye unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kama alivyotaja al-Imam Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, anasema al-Imam Ahmad: وكان الإمام أحمد يقول لأصحابه إذا ضاقت عليهم الأمور اخرجوا إلى البساتين. Alikuwa Imam Ahmad mambo yakiwa mazito, imma kwa watu wake waliomzunguka au wanafunzi wake, akiwaambia ukhruju ila albasatin, tokeni endeni mashambani, fandhuru ila hadhihi at-tuyur, kisha zitazameni ndege wanavyopata riziki zao. Fandhuru ila hadhihi at-tuyur kaifa turzaq, endeni kwenye mashamba muangalie hawa ndege vipi wanaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma rji'u ila buyutikum, kisha rudini kwenye manyumba yenu, wathiqina birizqillah, mkiwa na yaqini na riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi. Ikiwa riziki imewekewa kwa huyu mnyama ambaye hana akili na haezi kuzungumza, haezi kujitetea, hana ujanja, fakaif ewe mwanadamu. Al-Imam Ahmad anapigia mfano watu wake na wanafunzi wake kwamba musighafilike na masala ya riziki, musiathirike sana, musiwe na hamu nyingi na kuhusu masala ya riziki. Akawapigia mfano wa kiakili kuambia, endeni kwenye mashamba, endeni kwenye masoko, muangalie vipi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumruzuku ndege mdogo, kisha murudi kwenye manyumba yenu mkiwa na yaqini na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ikiwa wale ameweza kuwaruzuku wanyama wadogo, nyinyi ni aula zaidi kuwaruzuku, kwa sababu mnamuomba yeye na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo riziki zetu Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshatuandikia. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea asbab zote za kupata riziki. Hakuna njia na hakuna namna unaweza kukosa riziki yako. Tuangalie mfano wa mwisho. Asema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, lastu bil-khabbi wala yakhda'uni al-khabbu walakinni a'lamu anna ar-rizqa min 'indillah fa in abta'a 'anni lam atlubhu bi ma'siyati Allah. Maneno mazito, maneno ya mtu ambaye ako na yaqini juu ya riziki yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameleta asbab za riziki, hakuna njia utakosa riziki yako. Asema Umar ibn al-Khattab, lastu bil khabbi, mimi sio mjanja na wala sina hila nyingi na udanganyifu. Wala yakhda'uni al-khabbu, na hakuna njia mtu yoyote mjanja aweza kunidanganya. Walakinni a'lam, lakini mimi najua na niko na yaqini, anna ar-rizqa min indillah, kwamba riziki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in abta anni, hatta riziki yangu ikaja kuchelewa, ikaja polepole, sitakuwa na haraka. Asema lam atlubhu bima'siyati llah, hatta riziki yangu ikachelewa, kwamba niko na yaqini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuniwacha.
Allah subhanahu wa ta'ala atanipatia riziki yangu kama alivyoniahidi. Kwa hivyo ikichelewa riziki yangu, lam atlubhu bima'siyati llah, sitaanza kufanya ujanja, sitaanza kufanya vitimbi vya kutafuta riziki ya haraka, kutafuta riziki ikuje kwa haraka huku nikimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia yaqini yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, angalia namna at-tauhid ar-rububiyya iliweza kukita ndani ya moyo wake. Mwanadamu mara nyingine anaona riziki yake, anajaribu njia hii, anajaribu njia hii, mambo hayendi vile anavyotarajia, anafanya option nyingine ya kutafuta riziki kwa njia ya haramu. Angalia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yaqini yake juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba hata ikichelewa, hata ikawa yaja polepole, sitabadilisha yaqini yangu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sitatafuta njia zingine za shortcut huku nikiwa na muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mjanja asema haezi kunidanganya, na mimi siwezi kutumia ujanja katika kutafuta riziki huku nikiwa na muasi Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikachelewa riziki yangu. Allah subhanahu wa ta'ala, ayuha alahibba, kwenye aya niliyosoma mwanzo wa kikao chetu, yote haya ametutayarishia kwenye vyakula na ameeleza namna ya chakula kinavyopatikana. Yote haya mataan lakum wa lian'amikum, ili yawe ni manufaa kwenu nyinyi. Kwa hivyo riziki yako hakuna namna inaweza kukupita. Ikiwa mnyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni manufaa kwa mnyama na kwako, ikiwa mnyama Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku, fa kaif sisi? Riziki zetu zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, haiji kwa ujanja mwingi na wala haiji riziki kwa mwanadamu kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na yaqini kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alivyokuwa, kuwa na yaqini kama al-Imam Ahmad ibn Hanbal alivyowaambia wanafunzi wake na watu wake, endeni kwenye mashamba muangalie namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyoruzuku wanyama, kisha murudi kwenye manyumba yenu mkiwa na yaqini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawaruzuku. Tusimamia hapa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.